Mtazamaji, umewadia wasaa wa Jicho Letu Mikoani, na leo hii nasafiri nawe katika visiwa vya Ziwa Viktoria. Wavuvi wameililia serikali kusaidia kupambana na uharamia unaoendelea ndani ya ziwa hilo kwa zaidi ya miaka 30 bila kutafutiwa ufumbuzi ili kuinusuru sekta ya uvuvi ambayo kwa sasa inatajwa kukabiliwa na changamoto kadha wa kadha. Matukio ya uharamia na ujambazi yameshamiri katika visiwa mbalimbali ambapo inatajwa injini za mitumbwi zaidi ya 25 huibiwa kila siku, sanjari na wavuvi kupoteza maisha. Hii ni ripoti maalum inaangazia dhoruba la uharamia, namna linavyowatesa na kuwaliza wavuvi na hata kusababisha wengine kuacha kufanya shughuli hizo. Wanahabari wetu Sudi Shaban na Sylvester Bulengela wamepiga kambi katika visiwa vya Kome, Mchangani na Ziragula wakimulika changamoto hiyo.
Mara kadhaa kijana Tibendelana Busoga, mzaliwa wa kijiji cha Buhama, hufika hapa katika kaburi la ndugu yake kama mila na desturi za kwao zinavyoagiza. Ndugu yake alipoteza maisha miaka 8 iliyopita kutokana na uharamia majini wakati akiwa katika shughuli za uvuvi.
Na wajambazi wamefika, mara wanyang'anye mashine, mara wanamwambia kama kanyaga lami. Sasa ile neno la kukanyaga lami ina maana adumbukie maji. Kwa hiyo ndio sasa hivi unavyomuona huyu, naye walimfananisha vile, wakamwambia kanyaga lami, ndo akawa amekanyaga lami na mauti ndo akampata hivyo.
Uharamia ndani ya ziwa Viktoria, kiza kisichokuwa na nuru wala mwanga. Changamoto hii inajikita katika visiwa vya ukanda wa ziwa Viktoria kwa zaidi ya miongo mitatu sasa. Ukatili unaofanywa na maharamia umegubika hofu katika kisiwa hiki maarufu kwa uzalishaji wa samaki aina ya sangara na sato. Abushilu Yasini ni mwenyekiti wa kitongoji cha kisiwa cha Ziragula wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Ni kiongozi mwenye maumivu na vitendo hivi vyenye kupoteza nguvu kazi ya wavuvi kila panapokucha haoni msaada.
Uvamizi huu umekuwa ni waholela. Ni waholela kinyume na ile ambayo tulikuwa tunaona, unasikia wameiba, lakini mashine zilizochukuliwa ni nyingi, lakini inafika pahala mpaka kwa sasa unasikia unapigiwa simu tu tumenyang'anywa mashine.
Ni hali ya kuogofya, wasiokuwa na hatia walipoteza maisha na mkono wa sheria anaona kuwa mbali.
Tengeneza utaratibu. Kuna tukio la kuuawa kijana mmoja, yani jina lake kidogo kidogo nimelisahau, wa Ukara, aliwe kupigwa risasi, ilikuwa jioni saa 12. Tulikaa naye siku 3 hapa kisiwani. Polisi hawakuja hata kutusaidia, hawakumuona. Hatua ya mwisho walituandikia tu barua tumsafirishe kwenda Ukara.
Kilichobaki ni majaliwa ya Mungu, wengine wakiendelea na uvuvi kama kawaida. Sehemu hizi za karibu ambapo kwa sasa asilimia kubwa ya wavuvi hukimbilia, ni dhahiri samaki hazipatikani tena. Wanapaita doro, maeneo ya mbali ambapo wavuvi wanakuja kuvua samaki hapa. Maeneo haya yanasadikiwa kuwa na samaki wengi, lakini kwa wavuvi hawathubutu kamwe kufika maeneo haya, haijalishi nyakati gani, usiku ama mchana. Lakini kutokuwepo kwa ulinzi madhubuti visiwani hapa kunatajwa kuwa ni kivutio kikubwa kwa maharamia.
Serikali inajua walimiaji wa majini upo, ujambazi unafanyika, ni kama unavyofanyika kwenye nchi kavu. Lakini nchi kavu unapofanyika ina maana serikali inatoa fungu fulani la kuweza kupambana na wale majambazi. Lakini kwenye maji bado hatujapata changamoto hiyo.
Jambo ambalo sikugundua ni baadhi ya wavuvi kuweka kando uvuvi, maisha yao yakiwa simulizi kwa yale yaliyowakuta.
Hatujakaa sawa, jamaa yangu kapigwa panga mgongoni. Kupigwa panga tukadumbukia majini.
Umasikini umejikita mahala hapa, licha mtazamo wa wengi walio nchi kavu kuamini visiwani ni sehemu pa kusaka pesa.
Nilikuwa na mwili. Sasa hivi unaona mwili umeisha, maisha mabovu kama unavyoona.
Pale panapoingia giza, hakika ziwani panatia shaka. Ndiyo, macho yako hayakudanganyi, ziwa limetulia mithili ya maji yaliyopo kwenye glasi.
Muda huu ni mahususi kwa wavuvi kutega dagaa,
Mwambie bwana irekebishe bwana.
lakini uharamia sio siri tena, ila umedhihiri na kukithiri nyakati za usiku.
Maisha yenyewe magumu.
Yaani maisha magumu kweli, sijui yani. Chukua sindano. Chukua sindano.
Wanapokuwa wanakufahamu unaweza ukapoteza maisha, kwa sababu wao ukimfahamu tu mtu kwamba ni huyu, hawezi akakuacha yani hivi hivi.
Wanaambiwa chini ya ulinzi, wengine mlale kifudifudi, mnaanza kupigwa mapanga, mara bunduki, mnakuwa mnachoma ziwa na bunduki, mdomo wa bunduki kwa nyuma. Basi mnakosa jinsi, mnabidi mlale, wengine mnalala humo, wengine wanalala huko. Ila shofa ambao ni captain inatakiwa afungue mashine ile.
Haswa nahodha wa mtumbwi huu ndiyo yuko kwenye hatari zaidi, kwani injini ya usafiri huu ndiyo hitaji la majambazi.
Wengine wote wanaweza kuambia chini ya ulinzi, nendeni mbele. Wanaenda kulala kule, mimi ndio nitabaki huku ni wakabidhi. Sasa pale huwa kuna mawili, ama zangu ama zao.
Niliamini maharamia wapo na wala sio watu wa kawaida. Tukiwa katikati ya ziwa tukiendelea na mazungumzo, walitokea watu pasipojulikana, tukahisi nasi tumevamiwa.
Kimbilia mbaya kuomba msaada, kumbe ni mbaya. Unaona kama jamaa wanapita, wanafanya shughuli za uvuvi, lakini wanaweza kuwa wabaya.
Wengi wetu huhusisha uharamia kutokana na kukosekana kwa ajira kwa vijana.
Lakini hasa doria ndio inatakiwa. Inawezekana kuna kiunganisho kati ya hawa maharamia na baadhi ya matajiri fulani. Kwa hawa wanatumwa, wanakuja wanatuvamia, wanatuchukua mashine zetu, alafu wanawapelekea hao matajiri.
Sasa wavuvi wanaendelea na shughuli nyingine tofauti na uvuvi.
Wewe kwa sababu ni mradi uongee.
Ishara hii inaleta wasiwasi kudorora kwa sekta ya uvuvi nchini, ambapo takwimu zinaonyesha kwa mwaka 2014 pekee sekta hii ilichangia asilimia 1.4 katika pato la taifa. Msitu huu ni mkubwa, lakini unanipa mashaka, pengine maharamia wanapofanya vitendo vya wizi ziwani huja kujificha humu. Fahari ya Ziwa Viktoria inatiwa doa la vitendo vya uharamia, kitendawili kinachongoja majibu. Sudi Shaban, Star TV, Mwanza.
Na mtazamaji, una kila sababu ya kuendelea kuitazama Star TV. Habari za biashara na uchumi